Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia taufiki ya kufika sehemu kama hapa. Hii ni sehemu ya Karai Muslim, yani Kikuyu. Sehemu inaitwa Karai Muslim. Nafikiri hii msikiti mnaijua sababu hapa tulifanya shughuli sana zamani kidogo. Lengo na madhumuni ya kukaa hapa, niko na Sheikh wangu Hassan Kariuki. Tumekaa naye muda nyingi sana, lakini leo tunataka kujua habari yake. Je, ye leo ni Muislamu? Kabla hajasilimu alikuwa Mkristo? Alikuwa anaenda kanisa gani, akishiriki kanisa gani? Na alikuwa akiishi namna gani? Alikuwa akifanya kazi gani? Unajua ni vizuri kujua historia ya mwenzako. So leo tumeona afadhali tujue historia ya mwenzetu. Hii itakuwa ni part 1, pengine part 2 nayo inakuja. Kwa hivyo Ustadh Hassan Kariuki, karibu sana.
Naam.
Tupashe habari yako, maisha yako kabla ya kusilimu na baada ya kusilimu. Je, kilichokuvutia wewe kuwa Muislamu ni nini? Na baada ya kusilimu naye ulipata changamoto namna gani kuhusu familia yenu au kuhusu ukoo yako ama mandugu zako, madada zako, jamaa zako, ulikutana nao, ulipatana nao kwa changamoto kiasi gani? Karibu sana.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu leo mimi najivunia sana nikiwa Muislamu kwa sababu kile nilikuwa natafuta nirudi kukipata baadaye. Kwanza mimi nafikiri Uislamu nimekuja kupata miaka ya kuanzia hapo 1995 mwezi wa 10. Lakini kabla ya hapo mimi nafikiri nilikuwa nimeenda NYS katika mwaka wa 78 mpaka mwaka wa 80. Baadaye nikakuja nikaingia na baada ya kumaliza NYS nikaingia Nairobi. Nilikuwa nimejifunza vitu nyingi pale NYS. Nilikuwa najua welding, nilikuwa najua kuendesha tinga tinga, nilikuwa driver. Sasa nilipoingia Nairobi nilikuta anko yangu mmoja ambaye ni wa pande wa Murang'a, ambaye siku hiyo kulikuwa hizi magari za Ford. Hizi zilikuwa zinaendaga industrial ile ya mlango moja.
Ford. Tulikuwa tunatumia mbao, viti za mbao. Wakati huo kulikuwa na viti za mbao kwa Ford.
Kwa hizo Ford.
Allahu Akbar. Umepitia mengi.
Sasa anko yangu ambaye ni wa huko Murang'a, hata ni wakili hapa town ni wa upande wa mama yangu, lakini wanaishi kule upande ya Murang'a. Lakini anaishi hapa Nairobi, lakini nyumbani kwao ni Murang'a pale panaitwa Kangari pale. So nikakuja hapo kwa sababu sikuwa na job. Nikapata yako na matatu. Kwa hivyo nikakuwa makanga kwanza. Nikakuwa makanga, nikafanya fanya kazi hivyo hivyo tu, nilikuwa makanga, maana naendesha ile ya kuiba iba ile. Saa zingine unaiba iba na una license. Unaiba iba hivyo tu, lakini wewe ni dereva, kwa sababu nilikuwa nimejifunza na marori kwa NYS. Kwa hivyo nilikuwa dereva kabisa. Kwa hivyo kitu kama hiyo nilikuwa naona kitu kidogo kwangu. Sasa nikijifunza hivyo basi mwaka 1984 nikachukua license. Kuchukua license. Sipokuchukua license nikawa dereva. Dereva wa matatu bado. Nilikuwa katika route ya hii inaitwa Ngumo. Ngumo ndio hapo ilianzia hapo. Nikafanya fanya sasa nikamwacha anko, sasa nikaweza kuchukua gari zingine kuendesha. Kaendelea hivyo hivyo, baadaye 1987 nikahama. Nikaenda katika upande ya Kawangware. Sasa Kawangware ndio nimeweza kukaa miaka mingi sana. Lakini bado nikawa dereva matatu bado pale Kawangware.
Siku hiyo tulikuwa tunaendeshaga hizi gari, unasikia ni manyanga kama hizi, unaona manyanga ya saa hizi. Na sisi siku hizo ndio sisi tulikuwa tunaendesha hizo manyanga hizo.
Wakati zilikuwa zinaitwa Rosa. Rosa.
Kuna Rosa na kulikuwa na hizo manyanga hizi 33.
Kuna Rosa 33 ama 2.8.
Zilikuwa zimekuja hizi 2.8 na 33 ndio ilikuwa sasa zinaanza kuingia ingia.
Ya.
Sasa nikakuwa naendesha, lakini pale nilikuwa naishi na jirani yangu ambaye alikuwa ni Muislamu. Pale nilikuwa naishi hapo Kawangware hapo chini, pale inaitwa Kongo. Kuna jamaa yangu, jamaa moja, Muislamu mmoja anaitwa Ali, yule ni mjamaa kutoka upande ya Bondo.
Allahu akbar.
Sasa yeye alikuwa ni jirani yangu, lakini hatukuwa tunaongea kuhusiana na mambo ya Uislamu. Ni ile tu majirani wanasalimiana, tunatoka naenda. Na pia nilikuwa wakati huo nimeoa, nilikuwa naishi hapo, nilikuwa tuko na watu, tuko na mtoto mmoja alizaliwa na mtoto ule, nilikuwa ule bibi tulikuwa hatujaoana bado, lakini tulikuwa na mtoto. Lakini baadaye tukakuja tukaoana baada ya mwaka wa 1989 hapo, na alikuwa ameshazaa kijana mmoja, huyo mke wangu ambaye ndio nilikuwa nimeshaoa, na tulikuwa tunajua, tumeenda mpaka kwao, tunajuana na familia zao na nini na nini na nini. Na pia 1992 tukazaa mtoto mwingine, tukawa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa tukiendelea hivyo, tukaendelea sasa, mi bado hiyo sijakuwa Muislamu. Nilikuwa tunaendaga kanisa hapa Valley Road. Hapo nilikuwa tunaendaga, lakini mimi zamani nilikuwa mtu wa Katoliki. Nikiwa hata NYS nilikuwa naenda Katoliki.
Ina maana ulisadiki sana.
Lakini kusadiki ni sadiki sana.
Aha.
Nakula ile sakramenti.
Mashaallah, mashaallah.
Nilikula sana hiyo. Baadaye nikarudi nikawacha hiyo Katoliki nikaingia hiyo ya Valley Road. Nilikuwa naendaga ile ya pale Valley Road pale. Si unajua pale mteremko pale.
Mteremko pale.
Tulikuwa tunaendaga hapo na mke wangu pale. Sasa baadaye katika hiyo mwaka wa 1994, huyu jirani yangu ni mtu mmoja sijui alikuwa ni sijui Mungu ndio anajua zaidi. Ule jirani yangu alikuwa ananionaga tu. Yaani kila siku ya Jumapili mimi niko kwa nyumba yangu nimekaa hapo nje. Yaani kuna fence. Wao wako pande ile na mimi niko pande hii. Sasa kila Sunday anaona jamaa ako na soda amekaa hapo kwa stool anaota jua. Anakunywa soda na ni asubuhi. Mwendo wa saa 2 ile jua imewaka hivi na alafu siendi church. Mara mingi siendi. Leo unakuta ndio amechukua watoto wafanya nini?
Ameenda nayo.
Ameenda nao. Sasa mimi niko hapo tu na nini. Sasa najua sasa hiyo ni katika ile watu walikuwa wanasemaga kumaliza hangover.
Ya.
Ni hangover unamaliza na soda. Kama ni soda baridi na kitu kama hizo, vitu kama hizo. So jamaa ule jirani alikuwa ananisalimia tu. Ananiambia baba fulani, habari yako, habari ya asubuhi. Mbona hujaenda nini? Akamwambia nimekupumzika tu. Hivyo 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 tu. Sasa siku moja huyu jirani yangu akawa ako na gari, alikuwa na gari ingine hizi Land Cruiser zile za zamani zile za white.
Ya.
Yeye anafanya kazi kwa kampuni moja ya Philips. Yeye ni engineer huko. Siku moja gari yake ikawa hapo nje anatengeneza, sijui ilikuwa na mashida fulani. Sasa mimi nikitoka nikakuta hapo, nikaenda nikasimama na yeye hapo. Tukaanza kupiga story tu kama majirani tu. Lakini hakuniambia kitu. Hakuniambia kitu. Sasa siku ingine, sasa kila Sunday yeye ananiona niko pale. Kashinda huyu jamani aje. Siku moja akaniambia, baba fulani, si karibu chai bwana. Nikamwambia hapana. Hapana, sitaki chai. Si unaona niko na vitu zangu hapa.
Yaani umejipanga panga kimpango.
Basi akaniwacha. Alikuwa ni mtu mmoja yani, na hiyo desturi nimekuja kuona kwa Waislamu. Yaani Waislamu wakiwa na hekima kama hiyo, hata unaweza vuta mtu kwa kabisa, hata kama ako kwa shimo namna gani, umtoe pale umuingize pande hii.
Unaweza mtoa. Ya.
Sasa jamaa akaniacha. Akaniacha, tukawachana. Tukakaa wiki mbili hatujaonana sasa. Hajaniona pale, nikaenda safari. Nilipoenda safari, niliporudi sasa katika wiki ya tatu ndio alikuja sasa. Akaniona bado niko the same same place mimi nakaaga. Sasa Sunday. Akaniambia ni karibu chai. Nilikubali. Nikaona huyu jamaa kila siku ananiambiaga niende, nikaenda tu.
Kwa kunywa chai. Anakukaribisha.
Sasa mimi naogopa kwa sababu mimi huyu ni Muislamu. Sasa Hatujawahi kuwa na mazoeana na sijawahi ingia hata nyumba ya Muislamu. Nafikiri hiyo ndio nyumba ya kwanza ya Muislamu kuingia.
Ya Muislamu.
Lakini tukifanya kazi nikiwa dereva, kwa sababu pia Eastleigh nimefanya. Eastleigh nimefanya kazi ya udereva, nimefanya pahali tatu, nimefanya Ngumo, nimefanya Eastleigh ya pili na ya tatu ni ya Kawangware. Unaona sasa?
Ndio.
Wakati Eastleigh kulikuwa na gari ya watu wanaitwa wa Ethiopia, ndio walikuwa na magari hiyo miaka ya zamani. Nimeshaendesha pale. So nilikuwa na Waislamu tunaenda na tunaendesha nao magari, naona wanaenda wanasimamisha gari, wanaenda msikitini. Lakini hakuna Muislamu aliniambia mambo ya Uislamu. Hiyo miaka yote tulikaa nao. Hakuna hata mmoja, na ni madereva wengi walikuwa wa Eastleigh walikuwa na Waislamu. Sasa wakati aliniambia niingie kwa nyumba yake, niliingia lakini wana wasiwasi. Nikaingia kwa ile nyumba. Nilipoingia kwa ile nyumba nikakuta kwamba imetengenezwa hivi, kuna sofa set ipo mzuri ya za chini, siku zile kubwa sana. Alafu hapo chini carpet moja mzuri sana, carpet imewekwa pale. Sasa nikakuta wamekaa chini kwa zile carpet. Alafu wamekuja miguu namna hii.
Lakini wewe shida kwako kukunja mguu.
Sasa mimi bwana, mimi siwezi wala.
Kukunja mguu ni shida.
Sasa mimi nikamwambia bwana, nikamwambia unaweza kaa chini? Nikamwambia ah, ah, nikakataa kwanza, nikakataa kabisa. Nikamwambia mimi nipatie kiti. Nikapatiwa kiti. Ile kiti kama hii nimekalia.
Yeah.
Nikakaa kwa kiti. Siku hiyo zamani hizi plastiki hata si sana.
Hazikuwa, zilikuwa za mbao.
Ilikuwa ni ya mbao.
Yeah.
Nikakalia nini, nikakaa chini vizuri sana. Alafu pale hii ndani nilikuwa nimetoa viatu, nimekuja nimeingia. Lakini nyumba smart mashallah, ile nyumba mzuri sana. Haya jamaa, sasa tukakaa hapo tukaanza kupiga story, ananiuliza story nini na nini. Vipi na kuonaga tu nakaa, kwani uendagi ni nini mbaya, kwani kuna shida? Akamwambia hakuna shida. Haya, kalete chai, kaletwa vitu nyingi hapo, need the breakfast hapo. Haya, ni mgeni siku ya kwanza amekaribishwa vizuri sana. Wallahi nikakula breakfast yangu vizuri sana. Kula breakfast yangu vizuri sana. Sasa basi nilipomaliza hatu si ukaa sana. Nikamwambia mimi nataka kwenda. Akaniambia basi twende, enda tu alafu tutaonana siku nyingine. Akanisikisha kwa gate, akafunga gate, mimi nikatoka.
Aha.
Kaenda zangu. Alafu sasa naona nimeenda sasa. Hiyo sasa tukarudi sasa tukapoteana karibu miezi ngapi?
Mbili.
Hatujaonana kabisa. Nimeenda safari nyingi sana, tulikuwa saa zingine tunachokombolewa, tunapeleka maiti huko Western, watu wamekufa Kisumu huko pande hizo, hatukuonana tena kwa muda mrefu. Siku ile nilikuja mara ya pili sasa. Sasa yeye alinialika lunch.
Sio breakfast tena.
Hakuna breakfast.
Ni lunch leo.
Sasa hiyo lunch hiyo, hapo ndio maneno inaanza.
Aha. Kabisa. Jamaa anafikisha kilima.
Sasa jamaa amepika lunch bwana, jamaa ametengeneza kuku, ametengeneza nyama, ametengeneza mchele hizi pilau pilau pale nini na nini. Unajua mimi nilikuwa napenda nyama sana. Labda hata huenda ikawa ndio imeniharibu hizi miguu.
Hizi magoti.
Kwa sababu kwanza nimekula nyama ya ng'ombe sana. Nimekula nyama ya ng'ombe sana, imeniharibu magoti na kuwa miguu inaleta shida.
Allahu akbar. Allah akupe afya. Allah akupe afya.
Lakini hiyo Allah ndio anajua zaidi. Sasa jamaa aliniambia bwana, hii aliniambia before. Aliniambia kesho nimekuwekea lunch. Nataka huku.
Kuje.
Nikasema ni sawa. Nilienda siku ya kwanza. Nikaenda sasa. Sasa nilipoenda pale sasa tunakula pale. Mimi nimekula tu, nimeletewa stool, nimewekelewa zangu. Na wamekaa pale chini wanakula. Wakula vizuri sana. Nyama vizuri sana, tena nyama imekaangwa vizuri, mchele mzuri, yani kila kitu iko sawa, kila kitu kuku, kila kitu iko in order. Sasa jamaa akaniuliza swali moja. Akaniuliza, mimi naona wewe uendagi church.
Church.
Vipi mambo ya Uislamu unaonaje? Uislamu hii yetu unaona namna gani? Nikamwambia hiyo yenyu mimi sijui mambo ya dini yenu. Naambia mimi sijui. Mimi ni mtu wa church, mimi siwezi jua mambo ya dini yenu. Akaniuliza, sasa kama uendi hii yenyu, si ujaribu hii yetu.
Allahu akbar.
Nikamuuliza kivipi? Mimi kwanza ni mtu napiga vitu zingine. Sasa itakuwaje? Hizo vitu nitaacha?
Aha.
Hakuniambia ati utaacha.
Utaacha. Ah.
Aliniambia hiyo vitu inakujaga tu pole pole, mtu anaendaga tu slowly slowly tu, unaacha tu pole pole tu.
Slow inaisha.
Ai, nikafikiria hiyo kitu, nikafikiria hapana.
Jamaa niambia niache mambo yale ya kawaida na hiyo ndio raha kwangu.
Wacha naye hiyo kitu. Ai, ya kuchangamsha, ya kuchangamsha mili.
Haya, hapana, hapana, hapana. Nikarudi nikamwambia, akarudi akatoa ile Korani. Hiyo Korani hata niko naye mpaka saa hii.
Mashaallah.
Ile kubwa ya Yusuf Ali.
Ya,
Akuja akaniambia, umeshaiona hii? Sasa akaniletea, nikaona imeandikwa lugha ambayo sielewi. Lugha ambaye inaenda hivi, alafu inatoka pande hii ya right inaenda kushoto.
inaenda kushoto.
Nikamuuliza kwani yenyu inaendaga aje? Akasema hii inatoka pande hii inaenda hii. Lakini ukisoma Kizungu naelewa ile kitu inasema.
Unaelewa eh.
Lakini hii nyingine sielewi. Akaniambia tujaribu tu. Kimchezo mchezo tu. Akaniambia si ujaribu. Nikamwambia naweza jaribu. Kwa sababu pande ile nyingine nilikuwa nimechoka.
Ya, hata uko unaenda.
Ndio naona si hata sikuwa nimeenda. Pande ile nyingine nilikuwa nimechoka sababu ya mambo mingi na reason nyingi kwanza. Sasa akaniambia jaribu. Akaniambia sasa tutajaribu aje? Akaniambia ingia gari twende. Unasikia? Akanitoa hapo Kawangware akanipeleka Kibera.
Allahu akbar.
Kuna imamu alikuwa hapo. Na ni msikiti iko barabarani pale Kibera pale. Ile ukiingia mpaka saa hii kuna imamu alikuwa hapo zamani, mtu kutoka upande ya Kisumu pande hiyo.
Mpaka sasa hii kwa msikiti eh. Eh.
Na siku hizi ameacha mambo ya imamu, siku hizi ni kama anapumzika, amerelax, ameenda retire kidogo. Akanipeleka kwa jamaa alikuwa hapo. Jamaa pale sasa pale kuingia pale nikatoka pale tukaingia ndani, toa viatu. Sasa naona kama ni najua naona kama ni movie una movie una act.
Ni movie eh, sasa unaona kama ni movie.
Mimi nikaingia pale ndani. Nikaingia pale ndani sasa sasa nikakalishwa chini sasa ile ilikuwa nakataa ile.
Eh, sasa ndio umekubali.
Nikamwambia wewe kaa, lakini nakaa lakini nasikia miguu inauma kwa sababu sijazoea hiyo design.
Inauma kabisa.
Sasa akaniambia niinue kidole hivi. Nikatamkishwa shahada. Akaniambia nirudie maneno, nikarudisha maneno vile ninasema, nikatoa shahada yangu. Akaniambia sasa umeshakuwa Muislamu. Nikamuuliza hivyo tu. Sasa nikamuuliza, nikashangaa, nikamuuliza na kule kwetu hatukuagi hivi, kule kwetu mpaka ubatizwe, uingizwe kwa maji, eh? Ndio sasa hapo unakuwa wewe ni kiumbe mpya, kiumbe mpya.
Wewe unakuwa kiumbe mpya.
Na hapa sasa inaendaje? Akaniambia hivyo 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 umeshakuwa Muislamu. Hivyo tu. Sawa. Okay. Nikapelekwa pale, akanionyesha kutawadha tawadha kidogo. Alafu akaniuliza nataka jina gani? Akanitajia majina, akanitajia majina mingi tu. Na mimi nikasema nataka hiyo Hassan. Haya, Hassan aliniambia ni kitu kizuri. Nikamwambia basi mimi nataka hiyo Hassan. Basi tukamaliza tukarudi nyumbani. Hiyo nini? Sasa tulipofika pale home, mimi nikaenda kwangu naye akaenda kwake. Sasa kizaazaa ilianzia hapo. Upande ya familia.
Sasa hapo nyumbani, kwa sababu kulikuwa na mke na watoto wawili.
Naam.
Baada ya wewe kusilimu, huyu mke mkaishi naye,
Naam. Naam.
mkaelewana, akasilimu au ilikuwa kwaje?
Naam. Kwanza wakati nilirudi, sababu yule alikuwa mkali mkali sana, sikuweza kumwambia mimi nimesilimu.
Ndio,
Nilinyamaza. Nikafanya nini?
ukanyamaza.
Nikanyamaza. Alafu tukahama kutoka hapo, tukapanda hapo juu. Kama unajua Kawangware mzuri, tulitoka hapa inaitwa Kongo, tukakuja pahali inaitwa Coast. Hapo kwa barabara tu. Tukawa tunaishi hapo, tukaingia sasa hapo, tukahama ile maeneo, tukakuja hiyo maeneo ile. Bado yeye hajui kama mimi ni Muislamu.
Jirani yako ulimwacha pale pale?
Jirani yangu nimemwacha pale pale, si mbali na pale.
Aha.
Na yule imamu mpaka ako saa hii, yule imamu anaitwa Yusuf Kamau, yule kutoka Nyeri, amekuja pale Kawangware tangu miaka hizo na ako pale.
Ah.
Yule imamu ndio nilikuta pale. Sasa nilipoingia pale nikawa kwa sababu msikiti iko tu hapo juu. Sasa nikawa natoka pale naenda kazi saa 11 asubuhi kwenda kuchukua gari ndio niende kazi.
Ah. Uende kazi.
Sasa nikawa natoka napitia msikitini kwanza, nasali alafu nakuja, lakini mke hajui kama mimi ni Muislamu.
Unasali sala subhi?
Tukakaa tukakaa. Sasa ile Korani nilikuwa nimepewa ile, nilikuwa sijaibeba, nilichukua nikapeleka kwa msikiti pale.
Ya. Ndio.
Lakini baadaye sasa nikakaa hivi nikashindwa, nitakaa hivi namna gani bila kusema? Wacha niseme tu kile kitatokea kitokee kitokee.
Waeleza mke wako.
Nikakuja na ile Korani nikaiwacha pale kwa nyumba. Alipokuja kutoka kazini akaipata. Alipoipata, mimi nimekuja jioni, nikasalimiana, nikaona mtu hataki kuongea sana. Akaniuliza, kwani umeshakuwa Muislamu? Nikamwambia ndio. Na hii kitabu mbona umeweka hapa? Hii kitabu hebu toa hapa. Hii kitabu sitaki kuiona huku. Wewe peleka kule umetoa.
Umetoa
Sasa mimi kesho yake asubuhi nikachukua kitabu ile Korani nikapeleka, nikarudisha pale kwa msikiti. Kwa sababu hakitakikani wapi?
nyumba kwa nyumba.
Kwa nyumba pale. Haya. Bado tumekaa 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 kitu kama karibu mwezi hivi. Weekend moja nikachukua watoto.
Kaenda naye msikitini.
Nikaenda naye msikitini. Nikawatupa kwa hiyo klasi ya kusoma madrasa pale. Najua watoto hawezi ficha mama yao. Sasa tulipoenda pale wakaanza kufundishwa alif ba ta hivyo hivyo hivyo. Sasa waliporudi nyumbani wakasema tulikuwa na baba msikitini na tulikuwa tunasoma hii na hii. Nakwambia hapo sasa funjo ilianzia pale.
Fujo ilianza.
Sasa hapo ndio umeanza kaambia watoto wangu sitaki kuwaona ukiwapeleka msikiti tafadhali.
Vurugu
Watoto wangu sitaki kuwapeleka wapi?
msikitini.
Kwa msikiti. Kaambia basi sawa. Nimeacha. Tukakaa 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 tukakaa. Imamu, kwa sababu mke wangu ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu,
Na Imam Kikuyu.
imamu ni Mkikuyu na ako na bibi Mkikuyu.
Aha.
Nikaenda kwa imamu nikamwambia chukua huu, tuchukue mama fulani, mama huyu bibi yako, twende akaongee na ule akamlinganie.
Mke wako.
Tukamchukua nyumbani, akakuja mara mbili, wakaongea wakaongea wakaongea, akasema atarudi weekend nyingine, wakaongea, akakataa kabisa.
Kabisa.
Kwao walikuwa ni Mastaunch Catholics, akakataa. Alipokataa tukakaa hivyo tukakaa hivyo, ikawa sasa kuna mvutano
Baina yako na yeye.
baina ya mimi na yeye. Na mimi simwambii awe Muislamu wala simlazimishi awe Muislamu. Mimi natoka naenda msikitini na sali nafanya nini. Sasa kitabu ikaribia miezi 6 nikushajua mambo mengi katika Uislamu.
Mambo mengi ya.
Sasa ilikuwa simkatazi yeye aende kule anaenda. Anachukua watoto wake anaenda naye kanisani. Sikumzuia. Sasa baadaye ilikuja baadaye sasa akasema, unajua watoto ni wadogo si wakubwa. Akasema siku moja alikuja akaniambia, nilikuja jioni nikapata kwamba hata chakula ashughuliki na mambo ya chakula na mimi. Ananiambia wewe kama chakula, ananiambia si iko hapo, enda jichemshie huko. Unaona sasa nikaona hapa mambo imeshaanza madharau pale.
Ameanza madharau.
Na hiyo madharau ni katika madharau ya watu kuachana.
Ya. Kuachana ya.
Baadaye siku moja alikuja akaniambia, kuanzia leo kaa na dini yako na mimi nikae na dini yangu. Na kuanzia leo mimi naenda. Mimi na chukua watoto wangu mimi naenda.
Naenda.
Nikamwambia watoto hawa badala wapate shida, usiende, kaa hapa. Mimi mwenyewe nitatoka. Mimi mwenyewe nitafanya nini?
Nitatoka.
Nitatoka. Badala ya utoke hapo uende ukahangaike na wewe, kaa nao hapa.
Wewe kaa na watoto hapa.
Mimi nitatoka. Sasa nikamuuliza, sasa watoto tutafanyaje? Sawa, kwa sababu umeamua kabisa. Naweza kuwa nakuja basi nawaona hivyo hivyo. Akasema wewe kuja, si ni wetu sisi wawili. Wewe kuja tu. Ndugu yangu nakwambia, mimi nilitoka. Sasa nikaongea na ule mwenye kunisilimisha ule Muislamu ule anaitwa Ali.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia hapa mambo imekuwa hivi. Akaniambia wewe fanya hivi. Wewe usihangaike. Nenda Kibera kule, ndugu yangu anaishi huko. Kibera pale Karaja pale. Ndio nikatoka hapo.
Ndugu yake pia Muislamu.
Ndugu yake ni Muislamu, yani familia yao yote ni Waislamu. Hata ile msikiti ya Bodo hawa ndio wamejenga.
Mashaallah.
Ile msikiti kwa Bondo hiyo kubwa hiyo ya jamii ni yao ndio wametengeneza.
Yeah.
So mimi nikatoka hapo nikaenda mpaka wapi?
Huko
Kibera. Nikaanza kuishi wapi?
Kibera.
Pale. Tunaishi na wale majamaa pale, na ikawa pia kuna jamaa mwingine naye amesilimu pia. Sasa tukakutana watu wawili wamesilimu, tukaungana na hey, na ameslimishwa na hawa hawa jamaa hey.
Sasa mkaungana. Hao hao.
Sasa tukakutana tukiwa sasa tuko watatu pale katika ile nini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa mke nimekaa kitu kama wiki mbili wiki tatu, bwana, nikasema niache nikaangalia watoto. Si lazima waende waangalie watoto.
Yeah.
Mimi nakwambia Sheikh Ali, nilikuja vile unakuja unagongaonga mlango hivi.
Yeah.
Niligongaonga mlango. Ule mke karibu anivunje uso na mlango bwana.
Akuvunje uso.
Unaona ni mimi hivi mlango ilirudishwa, kama singefanya hivi nafikiri angenipasua na mlango.
Kichwa.
Alafu baada ya hapo mimi nikaenda. Nikasema haidhuru. Sasa yeye akachukua watoto na akahama hapo.
Akaenda kwingine.
Akaenda kwingine. Yaani akawa anawasafirisha hapa, anawatoa hapa, anawapeleka huko, anawatoka hapa, anawapeleka huko. Unasikia? Sasa nimekaa mwaka sijawaona. Ikafika mwaka wa pili sijawaona. Mwaka wa tatu siwaoni. Nikashindwa, hii mambo gani hii?
Hii ni mambo gani tena?
Mambo gani hii? Sasa jamaa nikaulizia watu, nikaambiwa watoto ni wadogo, hata mkienda kwa serikali huwezi pewa.
Yeah.
Watoto mpaka wafikishe miaka 7, kuanzia miaka 7 huwezi pewa. Sasa nikashindwa hata kuwaona, siwezi kuwaona kwa sababu yeye nini na nini. Hao walikuwa na uwezo zaidi kuliko mimi, sikuwa na hiyo uwezo. Sasa nikaambiwa hata ukishindana na yeye ana uwezo, atakubwaga hata kwa kesi hata nini na nini na nini.
Na yeye atakusumbua.
Basi nikasema sawa. Bwana, nakwambia mimi nilikaa, nikakaa, nikakaa, nirudi kwa wakati mwingine akawa anakona matatizo.
Yaani nilipata shida.
Pata shida kidogo. Sasa siku hiyo ndio niliona hawa watoto. Alafu baada ya hapo sikuwaona tena. Mpaka wa leo tunazungumza sasa hivi. Mtoto mmoja alizaliwa 1992. Na alizaliwa 1988 wa kwanza, kijana.
Aha.
Na msichana alizaliwa 1992.
Kwa hivyo wako wawili.
Wako wawili, kijana na msichana. Sasa akawa wale watoto amewahepesha kwa mimi kabisa katika life na kuwaonyesha vile
Yaani amekata uhusiano baina yako na watoto.
na kuachana naye kwangu, si hata ameachana na mimi ati kwa sababu nimemkosea ama sikuwa namulisha ama sikuwa namfanya nini, kwa sababu tu nimeshakuwa Muislamu.
Muislamu basi.
Hiyo tu bado. Sababu hao ni Wakatoliki na mimi nimeshakuwa Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Sasa mimi ndio akaninyang'anya watoto hivyo, ambao watoto mpaka wa leo siwaoni.
Allahu Akbar.
Mpaka wa leo. Nasikia moja ni manager sijui Naivas na ule mwingine anafanya Kenya Airways.
Wote wako na kazi.
Msichana yangu anafanya Kenya Airways, huyo huyo msichana.
Anafanya Kenya Airways na kijana pia ni manager
Na kijana ni manager kwa, nasikia anafanya kazi kwa Naivas.
Naivas.
Lakini nikasema ya Mungu, siwezi kuwatafuta ule mtoto ambaye ni mwerevu na mtoto ambaye akili yake inafanya kazi mzuri, akosai kutafuta baba yake.
Allahu Akbar. Yeah. Yeah. Mashaallah. Sasa ndugu yangu, baada ya hapo watoto wametengana na wewe kwa sababu mama yao ndio amewachukua.
Naam.
Je, mama huwa mna communicate naye
Huyo hata yeye kwanza ndio alikata communication.
kabisa?
Yeye kwanza alikuwa ni mtu sijui naweza sema namna gani, kwa sababu kuna wakati wameenda nyumbani kwetu, mimi nikiwa yeye, wakati wazazi wangu walikuwa hai kabla hawajaondoka duniani.
Yeah. Alipeleka watoto.
Kuna wakati alikuwa anapeleka watoto nyumbani bila kupitia kwangu.
Ndio. Oh.
Yaani alikuwa ameweka chuki ambaye ni kubwa sana, anajificha, anapita hivi, anaenda nyumbani. Sasa mimi naambiwa watoto wako walikuwa hapa, mama ananiambia na baba ananiambia, najua watoto wako walikuwa hapa.
Na hawataki kuongea na wewe.
Nikamwambia sasa kwa nini hataki kuongea na mimi? Mpaka siku moja wamegombana na dada yangu akiongea vibaya kuhusu mimi. Dada yangu, dada yangu, dada yangu. Kamwambia huwezi kuongea vibaya kuhusu ndugu yangu. Wewe tumetoka naye tumbo moja. Kama ni watoto wako chukua watoto wako uende naye. Ndugu yangu atapata watoto wengine, Mungu ndiye anapeana watoto. Dada yangu alimwambia hivyo.
Allahu Akbar. Mashaallah. Sasa hawa ni Wakristo na wewe ni Muislamu na ni watoto wako na hamjawahi onana baada ya wewe kusilimu.
Naam. Naam. Naam.
Na msichana ulimuliana naye
Hakuna yeyote ambaye nimeshaionana naye hata mmoja.
hata mmoja, na hawajawahi kukupigia simu wakasema baba tunataka kukuona?
Hawaja wameshawekwa chuki.
Kwa hivyo hiyo chuki wamekaa nao tu.
Yaani chuki wamewekwa, wakaonyeshwa huyu baba hakuwalea, ni mtu mbaya, na yeye ndio alificha watoto.
Ni mtu mbaya sana. Mashaallah.
Si hata ingekuwa na uwezo, kwa sababu hata wakati walikuwa wanaenda kwa babu yao, saa zingine babu yao ule mtoto alikuwa anasoma university, anasema hana pesa na babu anampatia.
Yeah. Allahu Akbar.
Babu anampatia kwa sababu ni mtoto wangu.
Ni mtoto wake. Sasa ndugu yangu, katika baada ya kutoka kwa Ukristo ukapata hiyo changamoto,
Naam.
Tutaizungumzia pati ya pili kuhusu baada ya wewe kuingia katika Uislamu umepata changamoto kiasi gani, ama tutaizungumzia baadaye.
Naam.
Je, ungewahamasisha wale waliosilimu ambao wamepata shida kama wewe, ungewahamasisha namna gani?
Naam. Mimi ningeambia watu ambaye wanaingia katika dini ya Uislamu, hizi changamoto mkiingia mtapata changamoto mingi sana. Na mimi nilipata hiyo mtihani ya kunyang'anywa watoto, na kuwa na subira katika Uislamu, katika dini ya Uislamu ni kitu moja kubwa sana.
Ndio.
Juu mimi nilisubiri, na saa hii kwa sababu nilisubiri, Mwenyezi Mungu amenipatia watoto. Niko na watoto 6.
Allahu Akbar.
Ule ameninyang'anya wawili, Mwenyezi Mungu amenipatia 6.
Amekupatia wengine sita.
Kwa hivyo ameongeza 2 2 6.
Sita mara.
Kwa hivyo mimi nasikia raha, niko na vijana watatu na wasichana watatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Unaona? Na niko na msichana mwingine nilikuwa nimezaa yani zamani kabla sijakuwa Muislamu.
Wakati ulikuwa Mgalatia.
Na yeye ni kwa hiyo watoto 7.
Allahu Akbar.
Niko na watoto 7. So saa hii sasa mimi sina wasiwasi. Kwa hivyo
Hata wale wakirudi itakuwa ni ziada tu.
hata wale wakirudi ni maziada tu. Mimi sina wasiwasi.
Ni ziada tu.
Mungu amenilipa. Unajua unaweza fanyia mtu kitu uone ni mbaya. Kumbe tunaambia kwa unaweza penda kitu inakuwa ni shari kwako.
Ni shari kwako. Yeah.
Na unaweza chukia jambo ikawa ni heri.
Kitu jambo ikawa kheri kwako.
Sasa imekuwa ni heri kwangu kwa sababu sasa mimi ile huzuni ambayo ilikuwa ninayo ya moyo ya kwamba nimenyang'anywa watoto na nini na nini, Mungu amenipa watoto, ameniambia haya chukua, sio na wasiwasi, endelea na dini, na
Mashaallah. Mashaallah. Sasa turudi kwa Waislamu waliosilimu.
naam, katika Waislamu waliosilimu, ningewaambia kwamba ukiingia katika Uislamu utapata changamoto mingi, mara utatengwa nyumbani, mara watu watakuwa pengine wanafanya vitu kwa sababu wanakuchukia kwa sababu wewe ni Muislamu, na mambo mengi utapata, dhiki nyingi utapata katika kusilimu kwako.
Turudi pale.
Marafiki watakutenga. Ulikuwa na marafiki ambao ni mlikuwa nao katika ile dini nyingine, wanakutenga kwa sababu umeshakuwa Muislamu. Lakini Uislamu ndio dini ambaye inaongoza mtu na inamuelekeza kabisa kwenda kwa Mungu. Kwa sababu mimi sikuwa naamini Uislamu wakati hiyo nikisilimu, sikuwa naamini uzuri wa Uislamu. Nikuja kuona baadaye. Kwa sababu nikuja kuona mambo mengi sana ambayo ni ya heri katika Uislamu.
Mashaallah. Mashallah, kwa sababu ndugu yetu amepata shida katika baada ya kusilimu, watoto yake mke amemnyang'anya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempatia watoto wengine 7
Naam. Naam. Nashukuru.
kwa sababu ya subra yake.
Naam.
Ndugu zangu waliosilimu, mnamsikia ndugu yetu vile shida amepata na akawa na subra, na Mwenyezi Mungu akampatia watoto 7 na anaishi vizuri, anaishi vizuri kuliko wakati alikuwa ng'ambo ile ingine. Kwa hivyo tunataka Waislamu wale watu wanaosilimu wawe na subra katika dini yao na wawe na istikama katika dini yao, wasiyumbe yumbe. Mali unaweza kosa, haina tatizo, hata unaweza kosa watoto, hata mke akakutoroka, lakini neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia ni Uislamu. Huwezi pata Uislamu mahali popote, ni hidayah inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, muwe na subra. Je, ndugu yangu Sheikh Hassan, ungewaeleza Waislamu namna gani hawa watu wanaosilimu wanapitia changamoto, wana shida nyingi?
Naam.
Je, ungeeleza hawa Waislamu wafanye jukumu gani?
Kwanza ile kitu ambayo niliona katika Uislamu, kuna mambo ingine pia ambayo nitakuja kuelezea katika part 2 ambayo niliona si mazuri katika ambaye unakuta mtu pengine umeingia katika dini alafu pengine mtu anakukujia na tu vitu kadhaa. Kuna vitu ambayo nitakuja kueleza, lakini ningeomba wale watu ambayo wanasilimu, Waislamu wawe wanawashikilia, kwa sababu hiyo nimeona ndio makosa ya kwanza nimeona katika wakati nilipoingia katika dini ya Uislamu, ni kama unawachwa upwekwe. Yani unapata yani hapo umetoka, saa zingine unajua matatizo hutokea, matatizo inaendelea, saa zingine yanatokea, hata kule pia watu wanakuwa na matatizo, lakini unapata ya kwamba umeacha upweke, saa zingine unashindwa sasa utaanzia wapi.
Yaani huko umetoka na hapa pia unatengwa, na huko naye unapuuzwa.
Kwa hivyo ningesema wale watu na hiyo ndio kama watu wangekuwa wanashikilia wale watu wameingia katika dini, kwa sababu huyo mtu ameingia katika dini, hujui Mwenyezi Mungu amempangia nini. Pengine huenda huyo mtu akawa ulama mkubwa katika Uislamu, akawa ni Ni katika wale mtu anategemewa katika Waislamu atakuwa nini.
Mtu anategemewa kesho Waislamu katika ilmu.
Kwa hivyo ningeomba wale watu ambaye ni Waislamu na wana uwezo wao wanashikilia watu wa kusilimu sana, watu wasiwe wanawachwa hivi hivi, kwa sababu hata wale sisi ambaye tumeingia katika Uislamu tumeona wale tunapeleka madrasa, unakuta mtu anakuambia mimi unajua nini, nyinyi ndio mlisilimisha.
Mashaallah, mashaallah,
Unakuta mtu ni imamu mpaka unashangaa, eh?
mashaallah. Sheikh Hassan, wacha turudi kwa Waislamu.
So ndio hivyo. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, mashaallah, tunasikia habari ya ndugu yetu, na kuna wengi ambao wako na tatizo kama hiyo. Kuna wale wanafukuzwa makwao hata hawana makao. Kuna yule mke anamtoroka pamoja na watoto, anachukua anakimbia. Kuna mwingine hata anachapwa ili atoke kwa hiyo dini airudi mahali alitoka. Kuna mwingine hata ananyimwa urithi, yani ile mali yao ni matajiri, lakini yeye anaambiwa nenda kwa Waislamu. Na hivyo hivyo mtu anavumilia, anatafuta ilmu, anasoma, anakimbia huko na huku, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamfanikisha, anakuwa ulama mkubwa sana katika dini na ni mtu ambaye atategemewa baadaye. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mahali popote tulipo, tuwashikilie hao muallafatul qulub. Ni jukumu ya kila Muislamu. Kama tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni jukumu letu sisi Waislamu kushikilia yule mtu amesilimu, asirudi katika ukafiri. Ametoka katika ukafiri na akifika katika Uislamu, hata akisalimia mtu asalamu alaikum, watu wanaona ai, kwani huyu naye ni Muislamu? Yani madharau, yani katika Uislamu pia wanapata madharau, huko wametoka wanadharauliwa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuwe na umoja, tushikilie hao muallafatul qulub, ni jukumu ya kila Muislamu. Kama hata huwezi kumsaidia pengine ukampeleka madrasa, lakini hata kama ni kibarua mpatie, ajisaidie. Asirudi katika ukafiri. Na shida nyingi, shida nyingi. Unaona mtu amesilimu, amekosa mtu ya kumshikilia, kesho anarudi katika Ukristo. Kisha ukimuuliza anasema, Sheikh, mimi nimesilimu lakini kukula pia sina, nyumbani nimefukuzwa, mke amenitoroka na Waislamu hawanisaidii. Sasa hata wacha kusoma, kukula yenyewe itakuwa ni shida. Kwa hivyo ndugu Waislamu, wale watu wanasilimu ni jukumu letu tuwashikilie mkono, tuhifadhi imani yao. Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi hapa duniani na kesho akhira. Nikimalizia nasema Ustadh Hassan Kariuki, karibu sana katika kikao, karibu sana. Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie, akupatie umri mrefu na amali nzuri na ukufe katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Amin. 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 Ilala Muhammad Rasulullah.
Karibu sana ndugu yangu.